Mwendo mrefu kwenye jua, basi unapoona kivuli unajisikia vizuri kukaa chini ya hicho kivuli ili upate hewa safi na upate utulivu. Mungu wetu huwa ni mwaminifu na yeye pia anacho kivuli. Kivuli hiki kinaweza kuwa uvuli wa mbawa za Mungu na unaweza ukawa uvuli wa mkono wa Bwana. Vyote hivi ni kivuli. Uvulini mwa Bwana, kwenye uvuli wa Mungu. Ziko faida tano za mtu kukaa uvulini mwa Bwana, na baadaye nitaeleza ufanye nini ili upate nafasi ya kukaa uvulini mwa Bwana. Faida ya kwanza ya kukaa uvulini mwa Bwana ni uvulini mwa Bwana kuna ulinzi. Ukikaa kwenye uvuli wa Mungu aliye juu, huwa kuna ulinzi, kuna protection. Uvuli mara zote, kivuli mara zote, kazi yake ni kuprotect. Unapokaa kwenye shadow, kwenye uvuli wa namna fulani, huwa unazuiwa. Watu wanapenda kukaa kwenye kivuli cha mti kwa sababu majani ya mti yanazuia jua kali la utosi lisipige. Kwa hiyo mtu anajisikia vizuri kukaa chini ya uvuli wa mti, chini ya kivuli cha mtu, kwa sababu kuna ulinzi wa utosi wake dhidi ya jua. Sasa unapokaa uvulini mwa Mungu kuna ulinzi. Haleluya. Ninasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 17 na mstari wa 7, alafu tutasoma Zaburi ya tutasoma kuanzia Zaburi ya 17 mstari wa 7 mpaka wa 9, alafu tutasoma Zaburi ya 121. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaoondokea. Unilinde kama mboni ya jicho lako. Mstari wa 8 Zaburi ya 17. Unilinde kama mboni ya jicho lako, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wasinione wasio haki, wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, unifanye kama mboni ya jicho lako. Nisikilize vizuri, mtunga Zaburi anamuomba Mungu ulinzi. Anaposema ulinzi, namba moja, anataka Mungu amfiche kama mboni ya jicho. Kama vile unavyoona mboni ya jicho inavyolindwa, ndivyo Mungu anaweza kumlinda mtumishi wake anayemtegemea. Mtunga Zaburi anasema unifiche kama mboni ya jicho lako, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Uvulini mwa Bwana ni mahali pa kujificha. Haleluya. Kwenye uvuli wa Mungu ni mahali pa kujificha, ndipo mahali ambapo unaweza ukakimbilia baada ya jua kali, baada ya jua kali la majaribu na mapito na taabu na shida. Kuna uvuli wa Bwana, kuna mahali ambapo unaweza ukaketi. Uvulini mwa Bwana kuna utulivu, kuna ulinzi. Tunga Zaburi anasema unifiche kama mboni ya jicho lako, unifiche kama mboni ya jicho lako, na unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Mpendwa wangu unanitazama, sijui ni majira gani unayoyapitia, sijui ni wakati gani unaopitia.